Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel yangu ya Mapishi Poa. Natumai nyote mwazima. Kwa hivyo leo tuna mapishi ya lamb chops. Hii ni nyama ya mifupa iliyochomwa. Unaweza kula nyama hii na ugali wako au naan au hata wali. Kwa hivyo kama mnavyoona tutahitaji vitu vinne peke yake. Hiyo nyama mifupa nusu kilo unaweza kupata butchery. Hii ni dawa yetu ya kuku, itabidi utizame video yetu ya jinsi ya kutengeneza dawa ya kuku au chicken marinade. Alafu hapa tuna meat tenderizer yetu na pia tuna papayu bichi nusu lilogretiwa vizuri. Kazi ya papayu bichi na meat tenderizer ni kwa ajili ya kulainisha hiyo nyama. Unajua nyama sio kama kuku, lazima iive mwanzo. Kwa hivyo tukishatayarisha kila kitu sasa tunaanza kuvichanganya. Mwanzo tunaanza kuweka mapapayu yetu mabichi yote tunayaweka. Alafu pia tunaweka na meat tenderizer nusu kijiko. Mwisho tunamimina ile dawa yetu ya kuku. Tushaweka tayari chumvi katika hiyo dawa ya kuku. La ikiwa unapenda chumvi nyingi unaweza pia kuongeza. Alafu sasa tunakoroga vizuri ili hiyo dawa ishike vizuri kwenye mifupa yetu ya nyama hadi kwa mfupa. Yaani ukila hiyo dawa unaisikia hadi kwa mfupa wa nyama. Nyama sio kama kuku na nyama huchukua muda kidogo kuiva. Kwa hivyo ni lazima tuache hii dawa ilainishe ni nyama kwa kama masaa mawili hivi au mawili na nusu. Kwa hivyo tutafunika nyama yetu tuiwache kama ni kwa friji au hata nje pia ive. Baada ya masaa 2 sasa tutaweka chuma chetu cha kuchomea nyama kwa jiko letu, tuanze kuipanga nyama yetu vizuri. Nyama yetu tuhakikishe imepangika vizuri na usiwekelee moja juu ya nyingine, kwa sababu hizo za juu hazitoiva sasa. Na katika kuchoma hakikisha unageuza baada kama dakika 15 unageuza side nyingine. Usiweke moto mwingi sana wala kidogo sana. Weka moto wa katikati na ufungue ule mlango wa jiko ili nyama ipate kuiva zaidi na ikauke vizuri. Kwa wale ambao ndo mwanzo kujifundisha namna ya kuchoma na jiko, nyama hii inaweza kuchukua kama nusu saa au dakika 40 kuichoma. Kwa hivyo msikawie sana jikoni. Haya, sasa baada ya dakika 30 au 40 nyama yetu sasa iko tayari, inavutia, harufu yake hata inakuita tayari sasa. Inavutia utamu. Hapo upate na naan zako na chips zako kidogo, utafurahia sana. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wenzako ili na wao wafaidike. Pia usisahau kutizama video zetu zingine ya jinsi ya kutengeneza mapishi mengine kama vile pilau, dawa ya kuku, nyama ya kukaanga, viazi vya rojo na vinginevyo ambao tutawaletea. Asanteni sana kwa kutizama video hii na natumai mtafurahisha familia.